Hivi itakuwaje kama nge atahamia nyumbani kwako na kubadili makazi yako kuwa makazi yake? Hilo ni swali ambalo ningependa ujiulize kabla sijamaliza story hii hapa ambayo leo unaipata kupitia Msasa Media. Unaambiwa ya kwamba watu zaidi ya 500 wamelazwa mahospitalini nchini Misri baada ya mvua kubwa na mafuriko kuathiri mji wa Aswan kusini mwa nchi hiyo. Mafuriko hayo yamesababisha nge wenye sumu kali kutoka kwenye maficho yao kuingia katika nyumba za wananchi. Watu watatu pia wameripotiwa kupoteza maisha kufuatia mvua hiyo kubwa ambayo imetokea huko Misri. Wakati huo huo, waziri wa afya wa Misri Khalid Ghafar amesema kuwa hakuna kifo kilichosababishwa na kung'atwa na nge kati ya hivyo vilivyoripotiwa hadi sasa. Watu waliong'atwa na nge walioingia katika makazi yao wameripotiwa kuwa na maumivu, homa na kutoka jasho. Baadhi yao wamepatiwa matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Nge hatari wanaowaua binadamu aina ya Androctonus crasscauda, nge ambao hupatikana katika mji wa Aswan kusini mwa Misri. Ingawa nge aina hii si wachokozi katika hali ya kawaida, lakini kuwa kati ya nge wenye sumu zaidi duniani wenye uwezo wa kumuua mwanadamu kwa muda wa saa moja tu baada ya kumng'ata. Sasa kutokana na janga hilo la mafuriko ambalo limesababishwa na mvua kubwa, basi imepelekea hao nge kuweza kujificha kwenye makazi ya watu kwa kukimbia kutoka kwenye makazi yao ambayo yaliingiliwa na maji. Na hatari iliyopo kwa sasa ni kwamba nge hao pia wanaweza kuwa shida kwa wale wanaadamu ambao wamevamiwa kwenye makazi yao kwa kuweza kuhamia ndani ya nyumba zao. So wewe pia ambaye umesikiliza na kutazama story hii hapa, unaweza ukatoa neno lolote, lakini pia unadhani nini kinaweza kikatokea. Lakini pia ni vizuri kama utachukua tahadhari pia kwa kuweza kukagua nyumba yako na kuelewa sehemu ambazo wadudu hatari kama hawa wanaweza kujificha, ili tu kuepusha majanga mengine ambayo yanaweza kukukuta ambayo huenda ungeepuka kama tu ungechukua tahadhari. Hii hapa ni Msasa Media. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama na kusikiliza ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Naitwa Nasoro Nangi. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.